Asante ndugu Neville. Bwana akubariki ndugu. Habari za jioni marafiki. Ndio kwanza niingie muda mfupi uliopita, na niliwazia ningeweza kuteremka huku niwatakieni nyote heri za Krismasi. Basi kwa hiyo sikujua kwamba ningekuwa na majaliwa haya makuu kuwazungumzia juu ya neno la Bwana. Na kwa hiyo ndugu Neville aliniomba, nami nilikuwa na mafungu madogo kadhaa ya Krismasi ambayo nimekuwa nikitumia, moja ya hayo huko katika Phoenix na huko chini Tucson, sehemu mbalimbali kule, ujumbe wa kawaida wa Krismasi. Ndipo nikawazia usiku wa leo ningenena tu juu ya kitu kidogo hapa ambacho Bwana aliweka mawazoni mwangu hivi majuzi nilipokuwa huko juu Colorado. Na mimi nilikuwa nikiwazia juu ya jambo fulani kwenye wakati wa Krismasi, ndipo nikapata yapata kumbukumbu 5 au 6 nilizoandika hapa, maandiko na kadhalika. Nini, si nini, nadhani ndugu Neville na wahudumu wote hufanya hivyo. Wewe inaonekana kana kwamba jambo fulani linakujia nawe unaliandika. Unasubiri kidogo halafu unaliandika. Ninaliweka kwenye kijipande cha karatasi, kwenye kijipande tu cha karatasi. Ndipo ninapoitwa wakati fulani nitaangalia nyuma kupitia hapa na kusema, hii ilikuwa ni nini sasa ambayo niliishika? Hiyo ndiyo njia tunapoitwa haraka sana, mnajua. Ilikuwa kwamba mimi wakati nilipokuwa mdogo zaidi ningeweza tu, akili yangu ilikuwa kwamba ningeweza tu kuwazia hili sasa hivi na haikunibidi kungojea. Nafikiri siku 10 zilizopita nilikuwa mahali fulani fulani. Hilo ndilo fungu. Hili hapa na hapa linaenda. Unajua, kwa vile nimepita hatua chache ndugu Higginbotham na kuvuka mito michache, kwamba haiji hivyo tena, nikifikia mbali kidogo kwenye barabara. Lakini hiyo, kama ndugu Neville alivyosema muda mfupi uliopita, tunakaribia nyumbani zaidi zaidi. Ni vyema kurudi nyumbani. Mimi ninarudi, mbona kuna theluji nyingi sana na kusikia kuhusu ajali na kadhalika nyingi sana barabarani na watu wanauawa. Pia wazia tu ni mamia mangapi watakaopoteza maisha yao sasa kati ya usiku wa leo na baada ya ule wa mwaka mpya. Ni Wamarekani wangapi watakaofariki? Tena unajua, baadhi yetu huenda tukawa papa hapa usiku wa leo. Na inategemea tu sasa kwamba hali yetu mbele za Mungu. Ni taifa lenye huzuni, ndugu huyu alisema huzuni kila mahali. Na bendera yetu imekuwa ikining'inia siku 30 nusu mlingoti, yote kwa sababu ya dhambi na watu ambao wasingepokea njia ya Mungu ya mambo. Hata kama tunaweza kukosa kukubaliana na mtu, ikiwa hatuwezi hata hivyo kuifanya kwa njia ya udugu, na halafu mnaona kama Kristo yuko moyoni, basi haijalishi ni kiasi gani mmekosa kukubaliana na mtu huyo, ungali unampenda na kumheshimu. Sikubaliani na watu wengi mara nyingi, lakini hata hivyo bado sijawahi kumwona mmoja niliyekosa kukubaliana naye ambaye nimemwazia zaidi ya kumkumbatia na kumwita ndugu yangu, nijaribu kumsaidia kadri niwezavyo. Sikubaliani na yeye kwa sababu kwamba nafikiri labda kwamba juu ya kutokubaliana kwamba yeye kile anachoamini kwamba huenda nisiamini tu kama yeye, bali na kadhalika. Lakini sasa huenda nikajaribu kumwonyesha njia yangu huku akinionyesha yake na kuziweka pamoja na kuchambua na kuona tulicho nacho, lakini kutokubaliana namna hiyo kama tu inavyofikia kwenye, hatupaswi kukasirika wala kutaka kudhuru au kuangamiza au chochote. Daima tunapaswa kuwa tukijaribu kujenga. Tuna kipindi cha baridi kinachoendelea hapa, sivyo? 72 nilipotoka Tucson, na wakati jua lilipotua na kukawa giza, ilikuwa ingali 69. Kwa hiyo basi kurudi hapa juu ninatetemeka kabisa, mwajua. Mimi barabara hiyo iliyojaa theluji na chini ya sufuri na barafu na kila kitu ilinibidi kuizoea tena. Ni ajabu sana jinsi unavyoweza kuzoea hali ya nchi katika njia ndogo hivyo. Na tangu nilipoondoka karibu sikuwa na nafasi ya kustahimili. Ninayo kama mapindi katika hali ya anga hapa ndani, na ninavyozidi kuzeeka, nami nilizaliwa na kukuzwa hapa ndani. Lakini wakati unaona unapokuwa mdogo una kitu fulani unaweza kukitupa, bali unapokuwa mkubwa, Mbona unaanza kugundua kwamba kitu fulani hakipo. Ilikuwa kwamba ungeweza tu kusahau hicho. Wewe, kuna kitu hapo ambacho hakitatupa tu kama kilivyofanya ulipokuwa mtoto. Kwa hiyo ninabaini hivyo kwamba mimi hali hiyo ya joto kwa mtu mzee kwa namna fulani husaidia kidogo. Ninakumbuka kuteremka ile barabara ya Utica pale juu kama mtoto, umri wa miaka 7, 8, 10, 12, 14, bila viatu mguuni, viatu vya raba, na ni 8 au 10 chini ya sufuri, na viatu vya raba vidole vimejitokeza nje. Na si sasa huko si kutembea kuteremka kama barabarani hapa, bali ni kupenya theluji. Hakuna motokaa zinazoteremka, huenda kukawa na mkokoteni mara moja moja. Teremka kwenye barabara hiyo kuu asubuhi, umevaa maskini koti dogo bila shati, nalo limefungwa juu namna hii, si zaidi ya kile nilichovalia sasa. Unyevu wa kulowesha kufikia magotini mwangu, unaendelea moja kwa moja bila kuyajali hayo. Unaona, ni nadra sana kuwa na mafua, bali hiyo ilikuwa ni yapata miaka 45 iliyopita. Kwa hiyo kudhoofika kwingi, nimeenda maili nyingi na kuongezea kwenye kipima spidi, mwajua. Kwa hiyo hatuichukui tu jinsi tulivyozoea kufanya. Nilimwona ndugu Capps akiinua kichwa chake. Wewe ni mdogo sana kuwazia mawazo hayo sasa. Basi kwa hiyo ngojea mpaka ufikie mahali tumefikia mimi na ndugu Neville, ndipo utawazia mambo mengi vinginevyo, kwa namna fulani hudhoofisha. Vema, tumekuwa na nyakati adhimu katika Bwana. Bwana ametubariki sana, nami ninashukuru sana. Na ninarudi nafikiri Jumapili ijayo, Bwana akipenda, ninataka, ikiwa ndugu Neville hatajali nini, nina ibada angalau Jumapili asubuhi na labda Jumapili usiku, ibada ya uponyaji kwa ajili ya Jumapili usiku. Jumapili asubuhi ninao ujumbe muhimu kama Bwana akipenda, ili niweze kuutoa. Sijaliwaza fungu langu, si zaidi tu ya fungu langu bado halina muktadha, kwa sababu mimi si pasipo wote, mnajua, ufunuo kutoka kwa Bwana, ila tu ndani yangu. Na nataka kueleza jambo fulani Jumapili ambalo ninatumaini kwa namna fulani litasaidia kidogo katika njia hizi. Inanibidi sasa kwenda hudumani, na karibu kila siku niliyo nayo imechukuliwa kila mahali. Nafikiri Billy alikuwa akiniambia katika utaratibu wa safari kwamba nina siku 2 ama 3 ambazo ningeweza kuja nyumbani katika Aprili baada ya kuondoka hapa kurudi Tucson, na hiyo karibu inaimaliza basi. Halafu basi kuendelea mpaka Novemba ijayo, Oktoba, nitakaporudi huku tena kutoka ng'ambo. Sasa siku 2 zaidi kufikia Krismasi, siku moja zaidi, sivyo? Hizo zingekuwa 2. Jumatatu, Jumanne ni mkesha wa Krismasi. Jumanne ni mkesha wa Krismasi. Si ni vibaya sana kuona kwamba hii sikukuu muhimu tunayoikaribia inakaribiwa kwa njia inayokaribiwa? Ni kitu cha kusikitisha mno, kitu cha kijinga sana kuwazia kwamba sungura na hadithi ya uongo inayoitwa Kris Kringle, Baba Krismasi na kila kitu vimeondolea mbali thamani ya kweli kutoka kwa kile Krismasi ilicho. Sasa sisi hatunini, sisi hatujui, na hakika siamini. Nilikuwa tu nikishuka kuja, mke wake yuko pale nyuma na mimi tukishuka kuja barabarani, tulikuwa tukimsikiliza mnajimu ambao sasa waliangukia tu wazo ambalo mnajimu mmoja aliniambia miaka mingi mingi iliyopita nilipokuwa tu Bwana Nyama hapa Indiana. Waliponiambia kwamba jinsi hizo nyota zilivyokutana kama tu yule mnajimu wa kwanza alivyofanya, na hiyo ilitengeneza kile ambacho walisema kingekuwa kitu cha kimaumbile ambacho hutendeka kila, naamini alisema usiku wa leo, miaka 800 ama kitu kama hicho. Na hiyo hujirekebisha tena wa Sargas na Jupiter na ninasahau na Mars. Hapana, mimi hilo ni kosa. Ni baadhi ya nyota jinsi zinavyoenda kasi zinapopitia kwenye mizingo yao katika mzingo wa dunia. Naye mnajimu huyu usiku wa leo alikuwa akijaribu kusema kwamba kwa kweli lilikuwa ni jambo la kimaumbile. Silikubali hilo. Ninaamini lilikuwa ni jambo la kimbinguni ambalo Mungu alitenda. Yeye, mambo ni ya kimbinguni na Mungu. Yeye ni wa kimbinguni. Ndipo nikaangalia chini na kujua kwamba hii inatazamia nyuma sasa kwenye Aprili. Nimenini? Bwana akipenda ili niishi muda mrefu hivyo, nitakuwa na umri wa miaka 55. Mnaona? Nami najua nini, bali nikiangalia nyuma katika maisha yangu na ninashangaa ni wapi lilipotokea. Kuanzia maskini Krismasi za mwanzoni, wakati tuliponing'iniza soksi zetu na mama angechukua, labda tungechukua chungwa na vipande viwili au vitatu vya peremende yenye milia, na hiyo ilikuwa ni Krismasi kubwa kwetu. Lakini unajua, watoto wao hutazamia zawadi. Tunaona ya kwamba Krismasi ni kwa sana sana ni watoto. Wao huitazamia hiyo siku hizi. Imewageukia watoto, bali kwa kweli inafaa iwe ni watu wazima. Inapaswa kuwa kufundisha watoto wao kile ilicho Krismasi halisi. Nami siamini kabisa kwamba Kristo angeweza kuzaliwa kwenye tarehe 25 ya Desemba huko Uyahudi, kwa sababu ni baridi kuliko ilivyo hapa sasa. Mnaona? Lo, na wachungaji wangewezaje kuwa wakichunga kondoo wao usiku? Halafu kutozwa ushuru na kila kitu, naye Mariamu kulazimika kuja umbali huo kutoka huko chini Bethlehemu, kupanda kuingia Judea, kupanda kuingia Yerusalemu, hasa kwenye nini, kwa ajili ya kulipa ushuru. Ingekuwa vigumu kwangu kuweza kuamini hilo. Kupanda juu, naamini alikuja Nazareti, na kwa hiyo wakati jinsi hilo lingeweza kutendeka, isingeweza kufanywa, bali ninaamini kwamba Kristo alizaliwa kwenye majira ya kuchipua, kwa sababu kwa kila njia ye alikuwa ni mwanakondoo. Mnaona, ye alizaliwa katika zizi na si nyumba. Basi walipompeleka msalabani, wengine kama tujuavyo kwamba hakusema kuhusu yeye kuwaongoza, bali wao walimuongoza. Je, ulijua kwamba mwanakondoo ama kondoo hana budi kuongozwa kwenda machinjioni? Hataenda machinjioni, inakubidi kumuongoza huko. Na kwa kawaida ni mbuzi ndiye huongoza kondoo. Katika vizimba vya kuchinjia wana mbuzi, naye mbuzi atatembea kwenye njia hii mpaka atakapofikia kumfanya kondoo aanze kuitembelea njia hii apate kuuawa, ndipo basi mbuzi ataruka nje. Lakini ukiwadia wakati wanapoenda kumuua mbuzi, yeye analeta fujo kweli kweli, hana budi kuingia, lakini hakika usingeweza kumlaumu. Bali ni jambo kubwa jinsi kondoo hana budi kuongozwa, na yeye aliongozwa hadi machinjioni. Walimuongoza. Yeye alikuwa ni mwanakondoo. Nami ninaamini katika njia hiyo kuwa ni maumbile kabisa, na wanakondoo wanazaliwa Machi, Aprili na mahali fulani karibu hapo, si mbali zaidi ya Mei. Wala siamini kwamba ilikuwa ni chochote kabla ya Machi na chochote baada ya Mei, wakati fulani karibu hapo. Bali wakati kanisa Ukristo ulipoingizwa katika Urumi, ilikuwa ni kwenye baraza la Nikea, wakati walipokubali, taifa la Kirumi lilikubali Ukristo na kuunda kile walichokiita dini ya watu wote. Ilikuwa ni Ukristo. Waliunda dini ya watu wote na wakaabudu sanamu, nao walikuwa na Mungu jua. Basi sasa hivi kuanzia tarehe 21 hadi 25, jua karibu husimama katika mkondo wake ule ule linapopita. Mnahitaji hiyo? Imekuwa nini? Nilidhani niliijua, lakini siwezi kuikumbuka. Wakati jua huongeza muda kiasi na kupoteza muda kiasi mpaka tarehe 21, kati ya tarehe 21 na 25 ya Desemba. Lo, ninasahau wanavyoita hiyo. Nini? La, kupatwa jua ni wakati linapopita. Jua na mwezi hupita kwa pamoja. Ni kitu fulani hapo. Lo, karibu ninaweza kulitamka, bali siwezi sasa hivi. Hata hivyo, ni kusimama kimya kwa jua ambako kunaitwa na Warumi. Hapo ni wakati sarakasi zilipofanyika, kuliitwa siku ya kuzaliwa kwa Mungu jua. Waliisherekea hiyo kuanzia tarehe 21 hadi 25 Desemba. Kwa hiyo basi, kwa kuwa hii ilibadilishwa Roma ikawa Ukristo ulikubalika kwa njia yao huko Rumi, basi wakasema tutaifanya sherehe ile ile na kufanya siku ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Mnaona, Mungu jua, siku ya kuzaliwa kwa Jupiter, halafu siku ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu tarehe 25 Desemba. Na hiyo, lakini inaleta tofauti gani? Mnaona, leo hii wakati sisi, hata kama ni nini, kama walikuwa wakiifanya Julai ama Agosti ama wakati wote, hiyo ingekuwa ingali ni utakatifu wa kukumbuka kwamba Mungu alitupatia tumaini tulilo nalo ndani yetu. Na sasa unasema, vema, yote yaliyosalia ni Baba Krismasi na kuendelea kama wafanyavyo. Mbona tunaweza tu kufanya hayo hata hivyo? La, Bwana, la. Hii si sherehe ya kipagani kwetu sisi. Haya ni majira ya kicho. Kama kusingekuwa na Krismasi, kusingekuwa na ufufuo. Kama kusingekuwa na Krismasi, kusingekuwa na upendo, kusingekuwa na amani, kusingekuwa na maisha ya baadaye kwa mwaminio, kama kusingekuwa na Krismasi. Basi sasa unasema, vema, kama ulimwengu wote wana nini tu? Vema, unaona, radi iliyogawanyika kwenye anga zenye giza na mawingu inaonyesha kwamba kunaweza kuwa na nuru wakati wa giza. Taa hizi usiku wa leo zinathibitisha hilo, kwamba kunaweza kuwa na nuru wakati wa giza. Na ni wakati gani nuru huangaza vizuri zaidi? Katika giza. Ukiwasha taa hizi wakati wa mchana, jua linaangaza ndani, itakuwa vigumu kutambua kuwa zinawaka. Bali maskini taa moja ndogo sana itawaka angavu sana kwenye wakati wa giza. Na sasa hivi ni giza, wakati kila Mkristo anapaswa kutoa ushuhuda wa tumaini lililoko ndani yake wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Si Kris Kringle fulani aliyezaliwa huko nyuma, mwajua, na namna fulani ya mti uliowekewa taa na kuteremka kupitia msituni usiku mmoja, hadithi fulani ya uongo ambayo haina msingi. Bali tunaamini kwa dhati juu ya neno la Mungu lililoahidiwa la Masihi ajaye, na yeye alizaliwa kwenye siku ya Krismasi 20 karibu miaka 2000 iliyopita, tunaamini. Kwa hiyo usiku wa leo tunaenda kuzungumza kidogo kwa njia tofauti. Nadhani mchungaji wenu tayari amehubiri na labda atahubiri Jumatano usiku tena, maana najua aliweka kando fungu fulani ama kitu kama hicho kunipa mimbara hii usiku wa leo. Nami ninamtaka alete hilo, ninataka kumsikiliza. Lakini kabla tu hatujafanya hili sasa, hebu tuinamishe vichwa vyetu tena kwa muda mfupi wa maombi. Baba wa mbinguni, wakati huu mkuu wenye kicho, tunapowazia mambo mbalimbali katika maandiko hapa, kwamba popote tuendapo nyuma katika Agano la Kale inazungumzia siku ile ambapo Mungu atamtuma mwana wake. Jinsi ambavyo wale manabii huko nyuma walichukua wakati wao ili unabii wa neno la Mungu uwajie. Nao walitabiri katika siku zao na kunena kimbele mambo ambayo yangekuja kutimia, na tunaona yote yalikutanika kule Bethlehemu usiku ule, wakati Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Tunakushukuru wewe kwa hili. Pia sasa Bwana, usiku wa leo tunapotulia hapa kuzungumza juu ya neno lako, na hilo ni takatifu sana Bwana, hiyo ndiyo sababu tunapenda kuzungumza na wewe kwanza. Basi tunaomba ya kwamba wewe utafungua ufahamu wetu kwa neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba hayo, amina. Sasa ninataka kusoma maandiko fulani hapa, hadithi tu ya kawaida ya Krismasi kwa maandiko yanayopatikana katika Mathayo mlango wa 2. Na wakati mkifungua hilo, na Yohana 3:16. Na hivi majuzi usiku huko Phoenix, kama nyinyi watu wa kanda hapa mnaosikiliza kanda, ningewatakeni msikilize huo. Ni kwa nini ilibidi Yesu kuja Bethlehemu? Ni kwa nini ilimbidi kufanya hivyo? Na mifano ile pale ya Daudi akilala na kungojea juu ya mlima, akitazama chini na kuona jeshi la Wafilisti limezunguka. Nami nililinganisha hilo na leo hii hasa na kuona kwamba Bethlehemu inayomaanisha. Naye Kristo ndiye Bethlehemu yetu, na ningeweza kuthibitisha kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu amezaliwa Bethlehemu, maana Kristo ni Bethlehemu.
Na hicho ndicho yeye alichokuwa, mkate wa uzima. Basi Beth, B-A-T-H, maana yake nyumba. A-L ni Mungu na A-L-H-A-M ni Elhem, ambalo linamaanisha mkate, na nyumba ya mkate wa Mungu. Na Yesu Kristo alikuwa ndiye nyumba ya mkate wa Mungu, mkate wa uzima wa milele. Basi kila mtu aliyezaliwa ndani ya Kristo umezaliwa ndani ya Bethlehemu, nyumba ya Mungu ya mkate. Na jinsi ambavyo mashirika ya makanisa haya leo yamezungukwa kama Wafilisti kuwazuia watu wasiendee hilo. Na jinsi ambavyo watu wale hodari wakijua kwamba Daudi alikuwa ametiwa upako na alikuwa anaenda kuwa mfalme siku moja, asiyependwa sana na wengi wakati huo kwa sababu alikuwa mtoro miongoni mwa watu wake, lakini siku moja wito wake ukaja. Walikuwa na watu hodari pamoja naye. Tena kumbuka, watu hao walikuwa wa mataifa. Karibu kila mmoja wao walikuwa wa mataifa. Mfano mzuri sana wa leo hii. Basi mtu mmoja alikuwa shujaa sana, aliwaua watu 800 kwa nini? Kwa mkuki wake mwenyewe katika siku moja. Mwingine alikuwa amesimama katika shamba la dengu, ndipo jeshi likaja kikosi, na wote wakakimbia, naye akasimama hapo na kuwaua watu mpaka mikono yake ikachoka. Ndipo basi mwingine, jinsi alivyoruka kwenye shimo na kumuua simba kwenye siku yenye theluji peke yake. Ndipo Mfilisti ama Mmisri akamkimbilia akiwa na mkuki mrefu, naye akachukua fimbo na kuupiga mkuki huu ukatoka mkononi mwake. Akachukua mkuki huo na kumuua Mmisri mwenyewe na kuwaua makapteni 300, na akatoa watu mashuhuri. Daudi akilia, laiti ningalikunywa mara moja zaidi, unaona, kutoka kwenye kile kisima ambapo alikuwa akiwanywesha kondoo wake alipotoka asubuhi kutoka zizini, wangetaka maji ya kunywa. Basi watu hawa wakachomoa panga zao na kupiga vita kupitia kwenye watu maili 15, wakaleta maji haya. Ndipo Daudi akasema, na iwe mbali kwamba nitayanywa. Basi akayamwaga juu ya nchi kama sadaka ya kinywaji kwa Bwana. Ni mfano mzuri jinsi gani wa kitu kile kile wa hii Yohana 3:16 usiku wa leo. Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Basi Kristo alifanya nini? Ule uhai aliokuwa nao kuishi milele, yeye aliumwaga juu ya nchi kutoka kwa vena zake, uhai wake wa kawaida juu ya nchi kama toleo la dhambi kwa ajili yetu. Na vile wa mataifa leo hii, watu wa heshima, wanaume mashuhuri, wakichukua upanga na kusimama pale na kupenya ili kumletea Kristo, Daudi wetu, maji safi ya kunywa ambayo hayapendwi na wengi leo hii. Bali Daudi wetu, ambalo tunajua yeye anakuja mamlakani, yeye anaenda kukanyaga kila taifa chini ya miguu yake namna hiyo na kuwatawala kwa fimbo ya chuma. Na watu hodari kweli kweli wakisimama na neno la Mungu na kukata kutoka upande mmoja hadi mwingine bila woga, maana tunajua yeye anakuja mamlakani. Hebu tusome sasa, baada ya Yohana 3:16, hebu tusome ile ziara ya wale mamajusi wa Mathayo Mtakatifu mlango wa 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi ye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasiondoke, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Ni ajabu sana hapa jinsi ambavyo Mungu katika njia duni, Mungu huwanenea watu kupitia ndoto. Ninaamini hilo. Lakini jinsi ambavyo Mungu katika kisa hiki alitumia njia ya pili. Sasa ndoto ikitafsiriwa vizuri ni sawa na ono, ikiwa ni ndoto na inatafsiriwa. Mungu ameitumia tangu huko nyuma katika Agano la Kale na kote kupitia nyakati, na kuahidi katika siku za mwisho kuitumia tena. Sasa watu wanaweza kula kupita kiasi na kadhalika na kupata jinamizi, na sio ndoto halisi za kiroho. Haipigi kengele wakati unapoisoma. Na baadhi yake huenda zikaonekana sahihi, bali kuna ndoto halisi za kiroho. Nasi tunajua hapa kwenye maskani kwamba Mungu huwapa watu ndoto, nazo zinatafsiriwa na zinatimia, nazo ni halisi. Bali ni njia ya pili ya kufanya hivyo. Unaona? Sasa sababu ya hiyo kufanywa wakati huo ilikuwa ni kwa sababu hakukuwako na nabii nchini wakati huo kuitafsiri ndoto. Unaona, hakukuwako na nabii kuzifasiri ndoto kama vile Yusufu na Danieli na wale manabii wa kale. Hawakuwa wamekuwa na nabii kwa miaka 400, na Mungu alitumia ndoto kunini kwa manufaa ya mtoto wake mwenyewe. Alimwambia Yusufu wakati alipokuwa mtu mwenye haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Hapana shaka alimwambia kuhusu kuzuriwa na Gabrieli na kadhalika na kile alichokuwa amesema. Lakini alipomuona akiwa mjamzito, lilikuwa ni jambo geni kabisa. Mnajua ili nini tu, lilikuwa ni jambo tofauti kabisa. Basi mnajua hiyo ndiyo shida leo hii. Mungu hufanya mambo kwa njia isiyo kawaida, na si kawaida kabisa mpaka hata mtu mwenye haki hawezi kuliona. Yusufu asingeweza kuelewa hilo, lilikuwa lisilo la kawaida kabisa. Alikuwa ni mtu mwema, hana ubaya wowote. Alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye haki, bali lilikuwa lisilo la kawaida sana. Unaona, Yusufu labda akiwa na umri wa miaka 40 ama 45, kitu kama hicho, wanadai, wakati yeye na Mariamu walipoposana. Lakini hapa tunapata jambo ambalo halikuwa limetukia. Mwanamke aliyeposwa na mume huyu na hata hivyo apatikane kuwa na mimba. Na lilikuwa jambo lisilo la kawaida sana, hata Yusufu alikusudia kumwacha. Bali moja kwa moja kwenye wakati huo muhimu sana, Mungu alimtuma malaika wake na akamtokea katika ndoto na kusema, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni imani mpya ya jinsi gani iliyozaliwa ambayo hapana shaka Yusufu alikuwa nayo alipoamka kutoka hapo. Unaona, kamwe hakuhitaji tafsiri yoyote. Ndoto hiyo haikuwa katika mifano, ilikuwa ya moja kwa moja. Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa kuwa mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hakukuwa na nabii wa kutoa tafsiri, kwa hiyo ilibidi ije moja kwa moja, moja kwa moja, wazi namna hiyo, kwa Mungu, kutoka kwa Mungu kumjia Yusufu. Sasa na Mungu alichukua njia hiyo ya pili. Inatufunza nini papa hapa kabla hatujalifikia somo letu? Hiki hapa kile inachotufundisha kwamba Mungu anaweza kutumia kila kipaji cha utu wetu kama ukisalimishwa kwake. Anaweza kutumia nia yetu, ndoto zetu, dhamira yetu ya ndani, dhamira yetu ya kwanza, ulimi wetu, nyimbo zetu, macho yetu, nini yetu, kila kitu tulicho nacho kinaweza kutumiwa na Mungu kikikabidhiwa kwa Mungu. Unaona, kila kitu ulicho kikabidhi kwa Mungu. Yeye atatumia kila njia na kila sehemu yako, yeye ataitumia. Haijalishi ni nini, yeye ataitumia iwapo imetakaswa kwa kusudi lake na wito. Sasa usiku wa leo Tunaenda kuzungumza juu ya karama. Nami ninataka kuupa huu kichwa, ikiwa niliandika kitu fulani hapo ndani wakati ndugu Neville alipokuwa amesimama. Karama za Mungu huwa daima hupata. Karama za Mungu daima hupata mahali pao. Karama za Mungu daima hukataliwa, bali kwa kweli hupata mahali pake wakati. Sasa angalia zawadi ambayo mamajusi hawa walinunua ama walileta kwake. Leo hii tunapata kwamba tunabadilishana zawadi. Kila mtu hana budi kupokea zawadi na kujaribu kuwazia kile ambacho huyo jamaa mwingine anaenda kumpa ili aweze kumpatia kitu, akilinganisha hivyo. Na kama sivyo, vema, kwenye mwaka mpya anahisi kwamba hana budi kuitimiza. Na kila mtu akichunguza na kufadhaika na kutembea sakafuni, mamilionea jinsi watakavyofanya. Wanatoa kiasi fulani kwa huyu na yule, wakati hiyo yote ni makosa. Yote Krismasi hapa ipo zawadi moja tu uwezayo kutoa, na hiyo ni wewe mwenyewe. Jitoe mwenyewe kwa Mungu, kwa sababu Mungu tayari amekupa karama yake. Sasa hicho hapo kitu pekee unachodaiwa na Mungu, hicho ni wewe mwenyewe kwake. Sasa, na mara nyingi majina yako katika Biblia hatuitambui tena leo hii. Sisi mara nyingi mmenisikia nikilibeza jina hili la watoto kuita ama watu kuwaita watoto wao Riki. Sasa Riki ni jina la kuchukiza, unaona? Na ni hampaswi kuwaita hivyo. Kama una mtoto anayeitwa Riki, kwa hisani libadilishe kwa kitu kingine. Riki ama Elvis ama kitu kama hicho. Riki maana yake panya, unaona? Na kwa hiyo unaenda na kile unachomuita mtu hicho kinaathiri hiyo. Maskini mama fulani hivi majuzi alikuwa na mvulana mdogo huko nje aliyeitwa Riki, na jina lake ni Riki James Riki. Na kwa sababu lilikuwa maarufu sana Riki, walimuita Riki. Nikasema libadilishe jina hilo. Ninawaona watu wengine walioketi papa hapa sasa walio na mjukuu mdogo na jina lake ni yule mvulana ni jamaa mwema wa kupendeza sana, na yule mwingine ni Riki. Na hivyo ndivyo alivyo. Wewe muangalie tu, tabia yake ni hivyo tu. Na yeye, niliwaambia baadhi ya babu zake ama mtu mwingine, nikasema mwambie mama yake abadilishe jina la mvulana huyo, libadilishe tu hilo jina kabisa, na uangalie kinachofanyika kwa mtoto huyo. Mnaona, nyinyi watu hamtaki kuamini hilo. Tunafikiri tumeishi muda mrefu sana kwa hilo. Iwapo hakuna kitu katika jina, basi ni kwa nini mradi Yakobo aliitwa Yakobo, linalomaanisha muongo, mdanganyifu? Hicho ndicho alichokuwa. Bali wakati alipomenyana na Bwana usiku kucha, na Bwana akabadilisha jina lake na yapata, wakati alipokuwa na yapata umri wa miaka 60, alibadilisha jina lake kutoka Yakobo likawa Israeli, mfalme mbele za Mungu. Na hicho ndicho alichokuwa. Ni kwa nini Abramu aliitwa? Ilibidi aitwe Ibrahimu kabla ya mtoto kuweza kuzaliwa. Ni kwa nini Sarai akaitwa Sara kabla ya mtoto kuweza kuzaliwa? Ni kwa nini Paulo ama kuita jina lake lilikuwa Sauli, lakini wakati alipokutana na Yesu, yeye alimbadilisha kutoka Sauli akawa Paulo. Wakati Simoni alipobadilishwa kutoka Simoni akawa Petro, ambalo linamaanisha jiwe dogo. Na majina yao yote yalibadilishwa ni kwa sababu kile unachoitwa ni jambo fulani kukihusu. Unapozungumza jambo fulani, hujitambulisha lenyewe. Sitaki kuingia huko, maana hiyo inakuja Jumapili ijayo usiku. Unaona, kitambulishi cha neno. Na bali sasa tunaona mambo haya ni kweli kabisa. Sasa angalieni, Mungu ni kitu cha kigeni jinsi gani usiku wa leo kuona kwamba watu hao mamajusi, watu wenye elimu, watu mashuhuri, wakiteremka kutoka mashariki. Hiyo ilikuwa ni Babeli ambayo ilikuwa ni India. Na hawakufika huko usiku mmoja usiku kucha, na wakaanza kwenye usiku mmoja na kufika usiku uliofuata. Walichukua yapata miaka miwili kufika kule. Hawakukijia kitoto kichanga kwenye hori, Walimjia mtoto mdogo, mtoto mdogo. Ndipo Herode akawaua watoto kuanzia miaka 2. Mnaona, kujua kwamba hakikuwa ni kitoto kichanga kimelazwa horini, angeviua tu vitoto vichanga, lakini aliwaua watoto wadogo ili awe na hakika kumpata huyo popote kuanzia umri wa miaka 2 kurudi chini. Aliweka wakati huo kwa sababu akijua hakutaka kuwaua wengi kupita kiasi, wote hao alinini tu, maana walikuwa zaidi ni kama watumwa kwake. Alitaka kuwa na hakika kumpata yeye. Kwa hiyo akasema huyo mtoto atakuwa anayapata umri wa miaka 2. Kwa hiyo kila kitu kuanzia miaka 2 kurudi chini kiuliwe. Mnaona? Na hilo limefanya kutimia yale ambayo nabii alisema kwamba katika Rama kutasikika mayowe au kilio, maombolezo, Raheli akiwalilia watoto wake kwa kuwa hawako. Sasa hivi ulitambua kwamba hawa mamajusi, watu mashuhuri, walikuwa huko Babeli, ndipo wakaona nyota yake, tukasema tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wakaja kutoka mashariki ambapo waliiona hiyo nyota, wakienda magharibi, kwa sababu India iko magharibi, magharibi ya kaskazini mwa Palestina. Ndipo wakaja moja kwa moja kupitia mto Tigris na kuvuka mahali tambarare, wakiendelea wakateremka kuingia Bethlehemu, mahali walipompata mtoto huyo. Basi kumbuka, Yusufu na hao wengine hawakutoka huko, walienda moja kwa moja huko Nazareti na kumlea mtoto huyo pale pale. Sasa tunaona hapa kwamba waliwasilisha watu hawa wakiwa ni wanajimu na kuangalia nyota na kuona nuru hizi za ajabu za kimbinguni zikionekana huko juu, kwamba kulikuwa na jambo fulani likiendelea. Hata walijua kwamba huyo ni Masihi, mtawala wa mbingu na nchi, alikuwa azaliwe. Basi wakaja wakijua kwamba Mungu angetiwa ndani, kuwekwa ndani ya nyumba ya binadamu, maana kuwaonyesha ushuhuda wao. Unajua maisha yako hunena kwa sauti kubwa zaidi kuliko maneno yako, mpaka haijalishi unasema nini, watu wanajua kile ulicho kwa kile ulicho. Basi waangalie watu hawa mamajusi walimletea yeye. Angalia tunu walizomletea yeye, zilitambulisha kile walichofikiri yeye alikuwa. Walimletea dhahabu, uvumba na manemane. Na sasa angalia kile mifano hii ninayotaka kuwazungumzia juu yake sasa, ni kile mifano hii inamaanisha. Sasa ninayo maandiko fulani yaliyoandikwa hapa ambayo tutasoma katika dakika moja tu kuhusu hilo, Bwana akipenda. Sasa dhahabu na uvumba na manemane. Sasa dhahabu katika Biblia, jinsi ifaavyo inavyomfaa Kristo, kwa sababu dhahabu huzungumzia uungu. Dhahabu ni uungu. Tutaifikia katika dakika moja. Uvumba huzungumzia huduma, na manemane ni mauti. Mungu, uungu katika huduma ili kufa. Na hicho ndicho alichokuwa. Kitu chenyewe walicholeta kilitambulisha kile walichowazia yeye alikuwa. Nami nasema hilo kwetu leo hii. Vitu tunavyomletea yeye hutambulisha yale tunayowazia kumhusu yeye. Mnaelewa ninachomaanisha? Mnaona? Kama unaamini hilo kwa moyo wako wote, kila neno la hiyo utatambulisha hilo kwa kutoa yote ulionayo kwa hilo. Mnaona? Bali kama unaamini kuwa ni mahali pazuri pa kushirikiana na watu walio bora karibu na kanisa na mambo kama hayo, karibu hayo ndiyo unayotoa. Saa chache tu za kijamii pamoja na baadhi ya kusanyiko au kitu fulani. Lakini kama kweli unaamini hilo kwa moyo wako wote, basi unatoa yote yaliyoko ndani yako kwa ajili yake. Unaona? Na inakutambulisha kwamba kweli unaamini ujumbe, kwamba unauamini kuwa ni kweli. Watu wengi sana wanasema, ninaweza kuamini kiasi hiki, ninaweza kuamini hivi. Wanafunzi, ninaamini wakati uliopita hapa nilizungumza juu ya hilo, waaminio, wanaojifanya waaminio na wasioamini. Sivyo ilivyokuwa? Mimi si nilizungumza juu ya hilo hapa? Unaona? Na kila mtu angalia aina yao. Mnaona, itafikia mahali ambapo wanaweza kuchukua kiasi fulani chake, Hawawezi kuchukua yaliyobaki. Sasa jinsi tunu hizi zilivyoafiki safari ya Kristo duniani, mtoto aliyezaliwa hapa duniani, na tunu hizi ambazo mamajusi walimletea ziliafiki hasa agizo lake kutoka kwa Mungu na safari yake duniani. Sasa jambo la kwanza, Mungu. Huyu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu katika umbo la binadamu. Hilo ni gumu kwa watu kumeza hilo hata leo, kwamba yeye alikuwa Mungu. Na yeye hicho ndicho alichokuwa. Hakuwa chochote pungufu ya Mungu. Alikuwa ni Mungu akidhihirishwa katika mwili. Alikuwa ni muumba katika kiumbe chake mwenyewe. Sasa hilo, alikuwa ni muumba ndani ya kiumbe chake, kwa kiumbe, kwa ajili ya kiumbe. Alikuwa ni muumba ndani ya kiumbe chake, kupitia kiumbe chake, kwa ajili ya kiumbe chake. Yote yanarudi moja kwa moja ndani ya Mungu, kitu chote. Hivi hamuoni utimilifu wa Mungu? Yeye alikuwa ni muumba kiasi kwamba alikuwa Mungu. Na yeye alikuwa ni kiumbe duniani, kiumbe cha wakati, ambalo linamaanisha kwamba yeye lazima alikuwa na mwanzo. Hivyo basi yeye alijiumbia mwenyewe mwili na kuishi ndani. Mungu mwenyewe alijiumbia mwenyewe mwili. Mnaona kwamba kwa kiumbe hiki yeye aweze kuokoa kiumbe kilichopotea ambacho yeye alikuwa ameumba. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kuangamiza. Hakuna kitu kimoja. Huwezi kufanya chochote kuangamiza kabisa kitu chochote. Unaweza kuchukua kipande cha karatasi na kukiteketeza, waweza kuteketeza jengo, huenda ukachoma mti, huku uangamiza. Wewe, huo moto humo ndani, huo moto unaotokea, hizo tu ni kemikali zikipasuka, zinarudi kwenye kile zilichokuwa hapo mwanzo. Hazijaangamizwa. Ukichoma kipande cha mbao na ulimwengu, tuseme kama tuliishi katika umilele kama Mungu, na hizo kemikali kutoka kwa hiyo mbao na moto huo zilirudi kwenye mwanzo wake wa asili na nini yake, katika chochote zilichokuwa, kuvunjika kwa atomu na kadhalika, ulimwengu tuseme ungesimama kwa mamilioni ya miaka, hizo zingerudi moja kwa moja tena na kuwa mti mwingine kama tu ulivyokuwa hasa. Huwezi kuangamiza chochote kwa sababu ni neno lililonenwa la Mungu. Amina. Lo, na hilo linanifanya kujisikia kubarikiwa sasa. Unaona, lile Mungu asemalo hilo husimama milele. Amina. Unaona, huwezi kuangamiza. Sisi ni sehemu ya dunia hii na hatuwezi kuangamizwa kabisa. La, Bwana. Dhambi, nafsi itaangamizwa, tunatambua hilo. Lakini mwili tunaoishi ndani yake hauwezi kuangamizwa. Unaona? Sasa hivyo basi, Mungu alijiumbia mwenyewe mwili. Alikuwa ndiye muumba na akaumba kiumbe chake mwenyewe, kwamba kwa kiumbe hiki aweze kuwaokoa wale waliopotea katika maumbile yake. Hiyo ni mimi na wewe, viumbe vya wakati. Neno lake lilionyesha hakika kwamba yeye na kazi zake zilithibitisha kwamba yeye hakuwa chochote pungufu ya muumba. Alichukua kipande cha mkate akaumega, na akaendelea kuumega kipande hicho kimoja cha mkate na kuwalisha watu 5,000 kutokana na hicho. Na vikachukuliwa vikapu 7 vimejaa vipande vilivyobakia, na kila mtu pale alishiba kwa mkate. Alichukua samaki na kuvunja huyo samaki. Sasa tukitambua kwamba ye alimuumba huyo samaki hapo mwanzo, aliuumba huo mkate hapo mwanzo, bali alichukua samaki huyo na kumvunja samaki huyo. Samaki alikuwa hai, kisha akachemshwa ama kukaangwa. Na wakati wote alipommega chochote kile aliyechemshwa ama kukaangwa, aliongezeka tena dakika ile ile ye alipommega samaki mwingine aliyechemshwa au kukaangwa. Hiyo si ni ajabu? Hiyo ilionyesha kwamba ye alikuwa si chochote pungufu ya Yehova. Halafu basi ye alikuwa ni muumba aliyeweza kuchukua kiumbe chake mwenyewe na kupitia kiumbe chake aonyeshe kuwa yeye ni nani. Haleluya! Hiyo ilithibitisha kuwa yeye alikuwa kile yeye alichokuwa. Alikuwa Mungu. Kwa hiyo dhahabu ilimfaa katika toleo wakati wa kuzaliwa kwake. Alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Huenda nikaingiza hakuna wageni miongoni mwetu usiku wa leo nadhani, kwa hiyo katika mkutano huu wa maombi. Lakini hebu niseme jambo. Je, Yesu wakati alipokuwa hapa, sasa hili ni la kutafakari, si la labda kudadisi hasa. Angalieni kwa kutafakari tu. Yesu alisema katika Yohana Mtakatifu 14:12, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba yangu. Hivi mlitambua hilo? Angalieni sasa, huyo alikuwa ni mwana wa Mungu akimwahidi mwaminio kwamba mambo makubwa kuliko aliyofanya yeye katika siku hizi za mwisho, kwamba mwaminio angefanya mambo makubwa kuliko aliyofanya yeye. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 kifungu cha 12. Je, hiyo ni kweli? Je, mnaamini Yesu alisema hivyo? Tazama, wakati Yesu alipoumba mkate, ye alichukua kipande cha mkate, akaumba mkate ambao tayari ulikuwa ni mkate. Alipoumba samaki, ye alichukua samaki ambaye kwanza aliumbwa samaki na kuleta samaki mwingine kutoka kwake. Je, hiyo ni kweli? Alichukua maji ambayo kwa uwezekano yangefanyika divai na akatengeneza divai kutoka kwayo. Hiyo ni kweli? Bali tumemwona miongoni mwetu katika siku hizi za mwisho akiumba vitu moja kwa moja bila ya chochote kilichosimama hapo. Je, hiyo ni kweli? Kuumba kuchakulo mahali hakuna kuchakulo. Kweli. Lo, yeye ni anabaki Mungu. Yeye ni Mungu tu leo kama alivyokuwa wakati ule na alivyowahi kuwa ama atakavyowahi kuwa. Angali ni Mungu, na kuipa mioyo changamoto kuamini hilo. Mambo makubwa zaidi ya haya nyinyi, pasipo na kitu cha kushikilia na kumega kutoka kwake. Nena na itakuwa hivyo. Tazama sasa, tunaona ya kwamba nini yake yeye alitambulisha. Kazi alizofanya yeye zilitambulisha kwamba yeye alikuwa ni Mungu. Zilionyesha kwamba ndivyo yeye alivyokuwa. Kwa kuwa yeye alisema, kama sizifanyi kazi za Baba yangu, basi msiniamini mimi. Na je, hivi Mkristo leo hii asingeweza kusema, kama sizifanyi kazi za Mwokozi wangu, msiniamini? Mnaona, kama Baba alivyonituma mimi, ndivyo ninavyowatuma mimi. Na kama ulizifanya kazi za uumbaji wa Baba aliyemtuma, basi ni uumbaji. Kristo muumba anayetutuma huzifanya kazi za Kristo muumba. Unaona, kama Baba alivyonituma mimi, ndivyo ninavyowatuma mimi. Na kama sizifanyi kazi za Baba yangu, msiniamini. Basi Mkristo leo hii hana budi kutimiza maisha ambayo Kristo alitimiza, ama tuna haki ya kusema sivyo. Angalia sasa, kazi zake zilimuumba yeye, ama zilimtambulisha yeye kuwa ni muumba. Kazi zake alizofanya zilivisha taji ushuhuda wa maisha yake kwamba yeye alikuwa ni muumba. Hamna njia ya kuondokea hilo. Hivyo basi, walipotoa tunu ya dhahabu, walikuwa kabisa katika mapatano na Mungu pamoja na tunu yao. Walimpa yeye dhahabu iliyomtambulisha kama Mungu. Daima taji ya dhahabu, kichwa cha dhahabu cha mfalme Nebukadreza. Yote mnaona hiyo, daima uungu unawakilishwa na dhahabu. Sasa uvumba. Tunataka kupata haya upesi. Uvumba ni toleo la huduma kwa Yehova. Sasa kama unataka kuandika maandiko haya, Mambo ya Walawi 2:2 na Mambo ya Walawi 16:6 hadi 15. Tunaona kwamba huo ndio utaratibu wa ukuhani, kutoa sadaka kwa Yehova. Wakati alipotoa sadaka, ilibidi itengenezwe na kuchanganywa na uvumba kwa ajili ya toleo la dhambi. Walichukua vitu mbalimbali na kuvichanganya kwa ajili ya toleo la unga, kwa ajili ya toleo la kutikiswa. Uvumba uliongezewa kwa sababu lilikubalika kwa Yehova ikiwa lilitiwa upako na uvumba, ambao unamaanisha kwamba ni huduma kwa Yehova Mungu. Tena sasa tunaona yeye ni Mungu. Basi walimletea uvumba, ulikuwa ni mfano kwamba yeye alikuwa ni huduma kwa Yehova. Yesu ni mtumishi wa Yehova. Sasa katika Mathayo Mtakatifu 12:15 hadi 21 Tunaona kwamba yeye alikuwa ni mtumishi wa Yehova. Tazama mtumishi wangu ambaye ninapendezwa naye, na yeye alikuwa na ninaweka nguvu zangu juu yake. Kwa hiyo maisha yake yalitiwa upako na uvumba kwa huduma ya Yehova. Ni tunu ya jinsi gani hawa mamajusi waliotoa! Mnaona, kilikuwa ni kitu fulani cha tunu walioitoa kilikuwa ni kitu fulani cha kumtambulisha Yesu kama mtumishi wa Yehova. Sasa laiti tungaliweza tu kufanya hivyo, kuyatambulisha maisha yetu. Mnaona, maisha yetu yatambulishwe kama mtumishi wa Yehova. Hiyo ndiyo iliyokuwa kazi ya uvumba iliyomfanya yeye Yehova mtumishi. Sasa manemane, M-A-N-A-M-A-N-A, ilikuwa upako wa mauti. Tunaona katika Yohana Mtakatifu mlango wa 19 kifungu cha 39 kwamba wakienda kwenye ibada ya mazishi ya Yesu, wakati Mariamu na wale wengine walienda, walibeba hii manemane kumpaka nayo, kwa sababu yeye lazima awe ni mtumishi wa mauti kwa Yehova. Mnaona, mtu fulani ilibidi afe. Hiyo ilikuwa ni huduma ambayo ilibidi itekelezwe kwa Mungu, na hakuna mtu aliyestahili kuifanya ila Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuleta manemane, manemane ikionyesha kwamba pamoja na uungu na pamoja na huduma, kwamba yeye pia alipakwa na manemane, kwamba uungu huu ilibidi uwekwe mautini ili kumwokoa asiye mkamilifu. Lo, ni jambo kuu jinsi gani! Maumbile yote yalikuwa yamepotea. Ndiyo kwanza tulipitie katika mihuri saba. Mnaona, maumbile yote yalikuwa yamepotea, kila kitu kilikuwa kimekwisha. Yote yalikuwa mkononi mwa Shetani. Aliurithi na angali anaumiliki. Hakika anaumiliki. Hiyo ndiyo sababu tunapigana na kuwa na matatizo haya yote. Anatawala kila ufalme. Shetani anatawala kila serikali, kila mfalme, kila ufalme unatawaliwa na Shetani. Ulimwengu wote unatawaliwa na kuongozwa na Shetani. Hiyo ndiyo sababu tuna shida tulizo nazo. Mwanafunzi yeyote wa Biblia ama chochote anaweza kukuambia kwamba Shetani, vema, Biblia yenyewe inasema alifanya hivyo. Mnaona kwamba anatawala ulimwengu, bali Kristo atakuwa mrithi wake. Kwa sasa yeye ni mkombozi wetu, na yeye alikuja kukomboa maumbile yote, na hakuna chochote kingaliweza kufanya hivyo ila Mungu mwenyewe. Hiyo ndiyo sababu kwamba Mungu hafanyi chochote nje ya mwanadamu. Yeye daima hufanya kazi kupitia mwanadamu, kwa sababu ilimbidi yeye kumtumia mwanadamu. Mwanadamu ndicho kitu kilichomlazimu kutumia ili kuonyesha sifa yake ya kuwa Mwokozi. Ilimbidi kumuumba katika sura yake, kumfanya kitu kinachofanana na yeye, na kumweka katika hiari ya kujiamulia na kumwacha atende kwa njia yoyote aliyotaka. Angeweza kujiamulia. Na yeye alijua kwamba mwanadamu kwa kumpa chaguo hili angeanguka. Kwa hiyo, kwa kuwa ilimbidi kufanya hivyo, yeye anageuka na kumfanya mwanadamu mwenzi wake, na hafanyi chochote isipokuwa yeye afanye kupitia mwanadamu. Kazi yote ya ukombozi ilikuja kupitia mwanadamu. Haleluya! Kifo kilikuja kupitia mwanadamu wa kwanza. Uzima ukaja kupitia Adamu wa pili. Unaona? Haya basi, yeye hafanyi chochote kwa sababu ilimbidi yeye kutumia mwanadamu kwa hicho. Ndipo yeye anamtumia mwanadamu kukomboa tena. Kwa hiyo Mungu alifanyika Yehova, ama Yehova yeye ni Mungu na alifanyika mtoto. Alikuja katika umbo la dhambi ili yeye aweze kumkomboa mwenye dhambi. Unaona, hicho hapo kitu chote. Sasa angalia kile jinsi tunu hizo zilivyoafikia vizuri ndani ya Yesu Kristo. Unaona, dhahabu ikizungumzia uungu wake. Sasa hawakuwa makafiri, walivuviwa na Mungu. Hawakuwa wakidhania kitu fulani. Hiyo inathibitisha papo hapo hata mamajusi kwamba waliona cha kimbinguni, kwa sababu zawadi yao wenyewe walioitoa ilitambulisha na kunena mema juu ya ushuhuda wao kwamba waliona nuru ya kimbinguni. Kwa sababu nini? Inanena kikamilifu. Walileta dhahabu, uungu. Walileta uvumba, huduma. Pia walileta manemane kwa ajili ya kifo chake, wakati alipokuwa ni mtoto mchanga. Amina. Ikionyesha kwamba Mungu atatiwa mautini katika mwili. Amina. Kusudi imkomboe mwanadamu aliyeanguka. Watu wanawezaje kulikataa hilo? Unapotambua tunafanya nini hapa, tulitoka wapi, ama ni nini sababu yetu ya kuwa hapa. Hatukuwekwa hapa tu kibahati, tuliwekwa hapa kwa kusudi, na hatuna budi kutumikia kusudi hilo. Lakini bado tumerudi katika msingi wa hiari ya kujiamulia, ambapo tunaweza kutumikia hilo ama kulikataa hilo, kama vile tu Adamu alivyofanya pale mwanzo. Ninawaangalia hawa wasichana wadogo hapa, ndugu, ni nini? Ninaamini ni maskini mama huyo aliyepiga piano, nami nilikuwa nikiwasikia walipokuwa wakiimba. Tulikuwa tukiongea juu yao njiani tukipanda kuja hapa. Hiyo hapo familia ndogo iliyotoa maisha yao yote na kila kitu kwa Kristo. Iangalie familia hiyo jinsi ilivyo na utaratibu. Waangalie wasichana hao wadogo. Walikuwa wamesimama hapa juu, mfano wa ujana uke wa utineja. Na haijalishi, majuma machache yaliyopita niliteremka chini katika, kama sijui jina la mahali hapo huko chini katika New York sasa, ambapo wanayo majengo tu ya mji ya watovu wa maadili. Sasa hawa wasichana huko chini wakiwa wamevaa legotadi na hakuna chochote kingine ila moja ya hizo maskini bikini ndogo wanavyoiita juu ya hiyo. Na lo, ni mkusa. Wanafanya chochote kilichoko niani mwao, haijalishi ni nini. Hiyo ndiyo sababu ni wapinga maadili. Wanaweza kufanya tu chochote. Wakitaka kulala chini wasiamke, wanalala tu chini na hawaamki. Wakitaka kwenda kufanya jambo fulani, wanafanya hivyo. Kama hawataki, hawafanyi. Ni kwamba nia yao inasafiri tu. Nayo nia isiyoongoka hufikia nini? Huna haki ya kufanya hivyo, maana wewe si mali yako. Umenunuliwa na Mungu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyefanyika mwili. Lakini unaona lundo la dhambi. Halafu unaona maskini wasichana wachanga namna hiyo wakijitokeza. Kwa nini? Kwangu mimi ni nuru kwenye wakati wa giza. Ni nuru iliyogawanyika ya mjeledi wa Mungu uliopindapinda katika anga, kuonyesha kwamba kunaweza kuwa na nuru, kunaweza kuwa na haki katikati ya dhambi. Mariamu, mama wa Yesu, katika mji wa Nazareti, mji duni kuliko yote uliokuwapo nchini, bali kutoka pale Mungu alichagua mama mdogo kumzaa mwana wake, kiangulio, tumbo la uzazi ambalo ilibidi mtoto azaliwe kwalo. Alimchukua mtu kama huyo kufanya hivyo. Mungu hufanya kazi kupitia wanadamu kuwakomboa wanadamu. Anaweza kukuchukua afanye kazi kupitia wewe ili kukomboa wanadamu, iwapo utasalimisha kabisa kila kitu ulicho. Kama wewe ni msichana, salimisha maadili yako. Wewe ni kijana mwanamume, salimisha maadili yako. Salimisha nia yako. Salimisha mawazo yako. Salimisha moyo wako. Salimisha nafsi yako. Salimisha yote ulio, na umwache Kristo afanye kazi kupitia hayo. Ni jambo tukufu jinsi gani! Unayo mito ya kuvuka, unayo madaraja ya kupitia, unavyo viunga vyenye miiba, unavyo vichaka, unayo misitu, una mahali pa giza, unavyo vilima virefu, una mahali pa kupanda juu. Unafanya nini? Siku moja itakubidi kusimama na kutazama nyuma, uone mahali ulipotoka, nawe utahukumiwa na ile njia uliyochukua. Weka yote ulio nayo, nia yako na mawazo yako juu ya ile nyota ya kaskazini, kitovu cha Mungu, na usisogee kutoka kwake. Dumu moja kwa moja na hiyo itakuleta moja kwa moja kama ilivyowaleta wale mamajusi moja kwa moja hadi kwa Kristo. Vema, wakampaka na manemane. Tunaona sasa katika Yohana 12:1 na 7, hiyo hasa ndiyo yeye aliyofanya. Alikuwa ni mtumishi mkamilifu wa Mungu na kumpaka na karama zake zote za kiungu. Alipakwa na karama zote za Mungu kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu. Alikuwa Mungu. Unaona, wao walimletea zawadi. Sasa tutakuwa natamani watu hapa daima, wengi wao mnajua hukutumia kitu. Sasa ikirudi katika kuwatumia pia, nisingeweza kufanya hivyo. Mnaona, ni ulimwenguni kote. Nisingeweza kabisa kufanya hivyo. Nami ninafurahia kidogo Vitu vidogo na mambo ambayo watu hutenda ili kujieleza na shukrani zao na kadhalika. Sasa hili ndilo hao matajiri walifanya. Watu hawa ni mamajusi. Walinunua dhahabu, dhahabu safi. Walileta uvumba bora kuliko wote walioweza kupata. Walileta manemane bora zaidi walioweza kupata. Tunatambua hapa katika Yohana Mtakatifu 12 tunaona kwamba mwanamke huyu, kama tungalikuwa na wakati kuisoma, lakini sitaki kuwaweka muda mrefu sana, mnaona, maana ninajua kesho ni Jumatatu na nyinyi baadhi yenu inawabidi kufanya kazi. Angalia, walileta mwanamke huyu alileta hii manemane, hicho kitu chenye bei ghali kilichotiwa upako kuondolea mbali harufu mbaya ya kifo. Basi akapasua kibweta cha marhamu na kuimimina juu ya kichwa cha Yesu. Ndipo Yuda akasema, mbona hii ilipaswa kupewa maskini? Kasema, si kwamba aliwajali maskini, bali alikuwa ni mwizi kwa kuanzia, alibeba pesa. Na kasema, hii ilipaswa kuuzwa, badala yake umeiweka. Naye Yesu akasema, achana naye, kwa kuwa alifanya hili. Alimpaka yeye mafuta kwenda kwa mazishi yake. Mnaona, mwanamke huyu akiwa na shukrani sana kwamba dhambi zake zilisamehewa, mpaka akatumia pesa zake zote alizokuwa nazo na kuchukua kibweta cha marhamu na kukipasua na kumimina mafuta na kukitia chumba manukato kwa harufu nzuri ya hii manemane aliyokuwa amempaka nayo kwa ajili ya kifo chake. Sasa mnaona, alifanya huduma hiyo bila kujua alichokuwa anafanya, bali alikuwa na shukrani tele kwa Mungu. Basi kama una shukrani sana kwa ajili ya Krismasi, si kusema niliwapa kina Jones zawadi nao wakanipa moja pia, nitaona nilicho nacho asubuhi. Mbona usifungue moyo wako na uone kilichoko humo? Tafuta kujua kile ulicho nacho hapa ndani na ukubali. Tukiupata ukiwa mtupu, ukiwa tu na kanuni mbaya za imani na mahangaiko ya ulimwengu, kwa nini usimwombe Kristo aujaze usiku wa leo? Usiku wa leo, kusudi uweze kupata maana halisi ya Krismasi. Ni Kristo ndani yako, Mungu akikaa katika moyo wa mwanadamu. Hiyo ndiyo Krismasi halisi inayomaanisha. Lakini unaona, leo hii tunakuwa wasiojali sana. Ni Ibilisi akitupitisha pale. Kuna vijiti vya peremende vilivyopakwa rangi na nini, na kulungu wa nchi za baridi na mtu mwenye masharafa na kupaa kupitia hewani kama ndege na kuzuru ulimwengu mzima na kila nyumba, akiwa na kifurushi kidogo cha wanasesere mgongoni mwake na kumtembelea kila mtoto. Na ni uongo mtupu. Ni uongo tu kabisa. Mnaona? Sasa mnaona. Lakini ni kwa nini Ibilisi alifanya hivyo? Kusudi aweze kupotosha nia za watu. Ulimwengu wa biashara uliingia katika hiyo, na wao mbona wanapata ya kutosha kupitia wakati wa Krismasi mpaka karibu wanaweza kupumzika mwaka mzima. Nilizungumza na mfanyabiashara hivi majuzi, akasema, nipe majuma haya mawili, na kama haikunibidi kuwaweka watu wangu hapa, kasema, ningengojea mpaka Krismasi ijayo, ningeweza kwenda kuvua samaki, chochote nitakacho kufanya hadi Krismasi ijayo. Akasema, lakini ninawatunza hawa wavulana. Kasema, ninawaweka tu hapa vya kutosha kuifungua biashara yangu na inanipa riziki na kadhalika. Kasema, sipati chochote mpaka ifike wakati wa Krismasi. Mnaona, imekuwa ni kitu kikubwa cha biashara wakati inapaswa kuwa ni ibada, kuabudu. Sasa Mungu alimpaka sana Yesu na utimilifu wake mwenyewe hata nini? Ye alikuwa ni karama ya Mungu kwa ulimwengu. Hata mamajusi wametambulishwa wazi kwamba wanatoa tunu yao kwake. Ilionyesha kwamba moyoni mwao walijua kwamba yeye alikuwa ni nani na kile yeye alichokuwa anaenda kuwafanyia. Kwa hiyo si ajabu jambo la kwanza walilofanya, waliinama chini kikamilifu kabisa na kumsujudia. Hata kabla hawajalielewa, waliinama chini na kumsujudia na kisha wakawasilisha tunu zao. Hiyo ndiyo njia ya kuwa na Krismasi halisi, kumsujudia yeye, halafu uwasilishe tunu yako, ukiutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, takatifu na inayokubalika kwa Mungu. Lakini mnajua nini? Baada ya mamajusi kufanya hivyo, baba na mama wa Kristo, Baba mlezi bila shaka na pia mama, kwa sababu Mungu alikuwa ndiye baba yake na mama pia. Lakini tunapata kwamba walipokea tunu hizi kutoka kwa hawa mamajusi. Si ajabu waliitwa wenye hekima. Walikuwa wenye hekima. Walikuwa nini kweli kweli? Walikuwa na busara. Laiti watu leo hii wangekuwa na hekima hivyo, wenye hekima tu hivyo. Inahitaji mtu mwenye busara kumjia Kristo. Mtu anayegeuka kuondoka kwake ni mtu asiye na hekima, bali inahitaji mtu mwenye hekima kumjia Kristo. Sasa angalia. Basi baada ya hapo hao mamajusi wakimtambua kile ambacho yeye angekuwa, na tunaona kupitia maandiko hicho ndicho hasa alichokuwa, uungu katika huduma kwa ajili ya kifo. Kwa nini? Uungu katika huduma kwa Mungu kwa ajili ya mauti. Yesu alikuwa ni uungu katika huduma kwa ajili ya mauti, kuukomboa ulimwengu. Lakini ulimwengu uliufanyia nini huo? Waliukataa huo. Waliukataa huo. Kwa nini? Baadhi yao, sehemu kubwa yao walifanya hivyo kwa sababu hii, kwa sababu yeye alikufa. Wakasema asingeweza kuwa Mungu na afe. Huyo mtu mwili hakuwa Mungu, bali Mungu alikuwa ndani ya mwili. Mwili huu hauna budi kuangamia. Kristo mwenyewe aliye ndani yako ndiye kitu cha pekee kinachoweza kukufufua. Huo ni uungu, Mungu ndani yako. Sasa tazama. Sasa sawa na ilivyo sasa, wanamkataa Mungu aliyetambulishwa. Mnalipata? Hakika wataweka jina lao kwenye kitabu cha kanisa na kusema, nitajaribu kuishi kwa kanuni hii ya imani. Wataapa kwa hili. Bali inapofikia kuukubali uungu na kuonyesha aina ile ile ya tunu kama walivyoonyesha, kwamba umetambulishwa na tunu yako, kwamba unatoa utu wako wote kwake, kwa Mungu aliyetambulishwa, basi unajitambulisha mwenyewe na Mungu kwa kutoa yote ulio, kile ulicho kwa Mungu mwenyewe. Sasa Kristo katika siku hii ambayo tunaishi sasa, angali ni akijitambulisha mwenyewe Mungu miongoni mwa watu. Angali ni Mungu kwa sababu yeye ni neno. Ndipo tukiliona neno likiishi lenyewe, basi tunajua kwamba mwanadamu hawezi kufanya hayo. Ni Mungu, neno likidhihirishwa na mwanadamu. Naye Yesu alisema mwenyewe, mwana hawezi kutenda lolote mwenyewe. Siwezi kufanya lolote, mimi ni mwanadamu, Yesu alisema. Ila Baba yangu aishie ndani yangu, yeye hunionyesha mambo yote ambayo mwenyewe anatenda. Amina. Haya basi, ni kitu gani? Mungu akitambulishwa katika mwanadamu. Sasa jambo lile lile lipo leo hii, kwamba Mungu, neno lililoahidiwa kwa ajili ya siku hii, linaweza kujitambulisha lenyewe ndani yako. Amina. Basi toa yote ulionayo kwake. Onyesha kwamba unaamini hilo. Lipe uungu, amini hilo huduma, na uwe tayari kujifia mwenyewe na mawazo yako mwenyewe. Lakini leo hii hilo limekataliwa kama lilivyokuwa wakati ule. Angalia, Mungu aliwaongoza mamajusi pamoja na tunu hizo. Kwa yapata miaka miwili waliifuata ile nyota. Mnaona? Na hiyo inaonyesha kwamba hiyo isingeweza kuwa ni moja ya mambo ya kawaida yaliyotendeka. Mnaona? Kwa sababu kama nyota zikivuka mizingo yao zingevuka, ingeonyesha kulikuwa na jambo tofauti. Kwa sababu isipokuwa hao mamajusi waliiona hiyo muda mrefu kabla ya hayo kutendeka na kujua iliwabidi kuivuka njia hiyo, unaona, katika njia walizokuwa wakijia, nao wakavuka tu huko Bethlehemu wakati huo, wakaanzia huko juu hapo kabla, wakijua kwamba viumbe hivi vya kimbinguni vilikuwa vikienda njia hiyo. Sasa Mungu aliwaongoza mamajusi kwa sababu walikuwa na tunu zifaazo. Mungu aliwaongoza watu hawa wenye hekima kwa sababu walikuwa na tunu iliyotambulishwa vizuri kumtambulisha mwana wake. Lo, jamani, mnalipata? Watu wenye hekima leo hii wanainuka katika jina la Bwana, sio na kitu fulani cha kubuni, bali na tunu ambayo Mungu aliahidi kwa ajili ya siku hii. Naye Mungu atakuongoza ili kutambulisha kwamba Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele. Haya basi, watu wenye hekima. Mungu aliziongoza zawadi hizo kwa sababu zilikuwa ni zawadi za kumtambulisha yeye. Watu wenye hekima leo hii ambao wanaweza kutazama mbali na ukanisa na mambo yote ya ulimwenguni, walitazame neno liishilo la Mungu. Basi Mungu atamtambulisha mwana wake kwa neno lake, kwa sababu hilo ndilo alilo yeye. Mimi na Baba yangu tu kitu kimoja. Na hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akakaa katikati yetu. Basi neno lile lile leo hii, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Na mtu mwenye hekima hufuata hilo, kwa sababu hilo ndilo Mungu hutunza kujitambulisha mwenyewe kwa hilo. Amina. Karama halisi iliyotambulishwa ya Mungu, Mungu huileta kupitia kila kitu namna hiyo kujitambulisha mwenyewe kwalo. Na hivyo ndivyo Kristo alivyotambulishwa na dhahabu, manemane na uvumba, kwa watu hao wakionyesha kimbele na kuonyesha katika mfano kile maisha yake yaliyopaswa kuwa. Mnaona, Mungu akidhihirishwa kwa ajili ya huduma, kufa ili yeye aweze kulikomboa taifa, kwa sababu yeye alipaswa kuwaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Si kuokoa ulimwengu, kuokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Biblia ilisema hapa, kwa kuwa katika jina lake mataifa watatumainia. Mnaona, mataifa watatumainia jina lake. Amina. Kwa maneno mengine, bibi harusi walioitwa watoke wa mataifa watakuwa wakitumainia jina la Yesu Kristo. Katika jina lake mataifa watatumainia. Sasa Mungu aliwaongoza kwa kuwa walikuwa zawadi walizokuwa wakitoa zilifaa kwa wakati. Tazama, kama nilivyosema, Mungu anayo yeye aliligawa neno lake pale mwanzoni katika Mwanzo. Ninaweza kuchukua Mwanzo na kuwaonyesha kila wakati kwenye Biblia hadi kufikia wakati huu hapa. Madhehebu yote na vitu tulivyo navyo leo hii, ninaweza kuwaonyesha mahali hasa vilipokuwa katika Mwanzo. Mnaona, Mungu alitoa neno lake kiasi fulani hapa, kiasi fulani hapa, kiasi fulani hapa kwa kila wakati. Ndipo basi akamtuma nabii chini, akamtia upako kulifanya neno hilo litimie, nalo linaunga mkono lile lingine lililopaswa kuja. Mnaona, kama vile Masihi daima aliunga mkono kila nabii katika maisha yake mwenyewe, utu wake wenyewe, neno lililotolewa kwa ajili ya siku hiyo, alikuja na kutimiza hilo neno lililoandikwa na kutabiri kile lile lingine lilikuwa linaenda kuwa. Basi kila mmoja wao alinena kumhusu yeye. Amina. Maana yeye alikuwa ndiye utimilifu, yeye alikuwa ndiye kichwa cha manabii, yeye alikuwa ni neno la Mungu, yeye alikuwa ndiye manabii. Amina. Huyo hapo. Angalia, ni ajabu jinsi gani kile yeye alichokuwa, kila mmoja wa hao manabii. Ndipo wakati yeye alipokuja, alikuwa ndiye utimilifu wa manabii wote ukidhihirishwa, maana wao walikuwa ni neno la Bwana. Na yeye akasema mwenyewe, kama mnawaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, mnawezaje kunihukumu mimi ninaposema mimi ni mwana wa Mungu? Mnaona, hata wale katika wakati huo walitambulishwa kama miungu. Mungu aliwaita mwenyewe miungu. Walikuwa ni nini? Walikuwa ni madhihirisho ya neno lake. Na hapa yeye alikuwapo utimilifu wa neno, Mungu katika mwili, Mungu akidhihirishwa katika mwili. Tazameni, kwa zawadi hizi ambazo watu hawa walileta, wasingeweza kuleta hizo kwa nabii, isingekuwa sawa. Mnaona, zawadi hizo zisingemwendea Eliya, zisingemwendea Musa, ilibidi zimjie yeye. Na kwa kuwa zawadi hizo hasa zilikusudiwa siku hiyo na zilikuwa zitambulishe kuwa yeye ni nani kwa zawadi hizi, basi hapa akaja Mungu moja kwa moja na kumlinda yeye na kuwadumisha miaka miwili huko chini mpaka wakaipata ile nuru kamilifu, jinsi inavyoafiki. Jambo lile lile leo hii. Tunao watu ambao ni watiifu kabisa, watu wema, watu halisi. Bali unaona, katika hilo kunaenda kuwa na jambo litakalotokea ambalo Mungu ametenda daima kuitambulisha siku hii. Hii ndiyo siku ambayo mambo haya yamenenwa ili kufanyika. Hakutakuwa na wengi, ni wachache tu, wachache sana watakaookolewa. Biblia ilisema hivyo. Kutakuwa na wachache tu. Yesu alisema mwenyewe, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ambapo watu wanane waliokolewa. Watu wanane kutoka kwa Kizazi kilichofananishwa na hiki, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Ilikuwa ni kitu gani? Watu mashuhuri waliostaarabika, wafanyakazi mashuhuri, wajenzi mashuhuri, kila kitu mashuhuri kama walivyokuwa navyo. Wakafanya ustaarabu huu kama ulivyokuwa, mambo makuu waliokuwa nayo. Na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwa mwana wa Adamu. Mnaona? Basi Mungu alimfanya Nuhu kulitambulisha neno lake lililoahidiwa. Lilifaa sana. Safina ilifaa neno la Mungu alilonena kwamba yeye angemwangamiza mwanadamu, lakini aliokoa kile angeweza. Sasa hawa mamajusi wakileta zawadi zao zilitambulisha. Zawadi zao zilitambulisha kile hicho kilichokuwa, na hiyo ndiyo sababu ya Mungu kuzilinda zawadi hizo kupitia kila hatua waliopitia. Alilinda hicho mpaka wakafika na zawadi hizo, kwa sababu zilifaa kwa wakati huo. Je, kanisa langu linaelewa hilo? Hilo ndilo linaloendelea sasa. Natumai haipiti juu ya kichwa chako. Inanibidi kulinena katika methali karibu, mnaona. Lakini je, mnaona? Ni mambo yanayotendeka yanafaa kwa ajili ya siku hii, Laodikia. Ni wakati ufaao. Hiyo ndiyo sababu Mungu amelinda hilo. Mnaona? Akalileta hilo kote moja kwa moja kujitambulisha mwenyewe. Tunu, japo ziligharimu mauti, ziliweka jiwe la kujikwaa njiani mwao. Ni wakati ufao, hiyo ni kweli, unaofaa kwa siku hii. Hiyo ndiyo sababu Mungu amelilinda hilo jinsi yeye alivyofanya. Atalilinda hilo mpaka kusudi lake litimizwe. Lo, nilisoma hadithi fulani, nimeikumbuka si muda mrefu uliopita, ya kitu cha namna hiyo. Kulikuwa ni mji mashuhuri hapa katika taifa hili na New York, na ilikuwa kwenye mkesha wa Krismasi. Basi kulikuwa na familia maskini. Maskini baba mkongwe alikuwa na TB, na alikuwa na mke wake alikuwa na TB. Walikuwa ni wasio nacho, na yeye kwa namna fulani alikuwa amedhoofika, na kwa hiyo hakuna mtu angalimwajiri. Hakuwa na elimu, na yeye watu hawakumpenda. Alikuwa tu ni mtu aliyetengwa na jamii, akawa msokwao. Nini tu, mnajua msokwao ni nini? Unaenda tu na kuchukua kitu na kukichuuza na kupata kile uwezacho, ile faida ndogo wanayopata kwa hicho, wanajaribu kuishi kwayo. Nini tu, kama mchuuzi au kitu kingine mtaani, anaenda na kununua pini na sindano na kastabini na chochote wawezacho, na kuzichukua na labda kununua kifurushi kimoja kwa senti 1 na kuziuza ndururu na kupata senti 4 kwa kifurushi, na labda katika mwendo wa siku moja. Unasema hiyo ni faida kubwa, lakini hebu wazia tu yote ambayo angeuza kwa siku, labda apate senti 20, 30 kwa siku, naye alikuwa na familia. Na maskini mke akiwa dhaifu alifariki. Na ulikuwa unakaribia wakati wa Krismasi. Basi msichana huyo mdogo alikuwa amepatwa kutokana na utapiamlo, kutokuwa na chakula kifaacho na kadhalika, akashikwa na TB pia. Naye alikuwa ni jamaa mdogo, na yapata umri wa miaka 8, 9, 10, naye hakuwa amewahi kuwa na mwanasesere kwa ajili ya Krismasi. Na huyo ndiye alikuwa anataka kama zawadi, alikuwa ni mwanasesere. Naye baba akiwa hawezi kumpa matibabu na kadhalika, alimwona maskini msichana huyo alikuwa anaenda upesi. Basi alijaribu awezavyo kuweka pamoja fedha za kutosha kumnunulia mwanasesere kwa ajili ya Krismasi. Laiti angaliweza tu kupata fedha za kutosha kumnunulia maskini mwanasesere. Na kwa hiyo wakati wa Krismasi ulikuwa unakaribia, hali mbaya ya hewa ikaingia, maskini msichana huyo akashikwa na namna fulani ya nimonia na akafa majuma machache tu kabla ya Krismasi. Naye baba bila shaka akiwa amevunjika moyo alienda kwenye mkebe wake mdogo na kutoa pesa. Ndipo akawazia kuhusu maskini msichana wake, na yeye alitaka mwanasesere kama wasichana wadogo. Unaona, ni maskini mama akija. Unatambua jinsi msichana mdogo yeye anaendea mwanasesere kwa sababu yeye, hayo ni maumbile yake. Yeye anakuja kuwa mama. Atakuwa mama siku moja akiwa hai na kila kitu.
Unajua maumbile yake. Hiyo ndiyo sababu msichana mdogo hupenda maskini mwanasesere, anataka kumtunza, maana hata hivyo yeye ni nani mdogo, kwa uwezekano mama mdogo. Basi yeye alitaka maskini mwanasesere na hakuwa amewahi kuwa na mmoja. Naye baba alikuwa ameweka akiba kila alichoweza kumnunulia mwanasesere, na kwa hiyo akafariki. Basi kidogo baba alikuwa na kupotea kwa akili. Mke wake alikuwa amechukuliwa, msichana wake mdogo, na akili yake ikafikia mahali hata yeye bado angeenda kulala kila usiku na kuongea na huyu msichana mdogo, ingawa alikuwa amezikwa. Lakini alidhania alikuwa anaongea naye na kumwambia, sasa mpenzi, haitakuwa muda mrefu na baba anaenda kukununulia huyu mwanasesere kwa ajili ya Krismasi, na baba amekuahidi mwanasesere, nami ninaenda kumnunua. Hatimaye Krismasi ikawadia, na bila shaka mnajua jinsi ilivyo. Matajiri walikuwa na karamu zao kubwa na mishumaa ikiwaka na misa kubwa kubwa makanisani na kuzungumza kuhusu Yesu na kadhalika. Makanisa yalikuwa na kupitia kila namna ya taratibu za misa na kuimba na nyimbo za Krismasi na kila kitu. Hawakujua kile kilichokuwa kikiendelea huko nyuma kichochoroni, nyuma ya haya yote. Maskini jamaa huyu huko nyuma akarukwa na akili. Alitaka sana msichana huyo mdogo ampate huyo mwanasesere, maana alikuwa ameomba sana maskini huyo mwanasesere. Kwa hiyo alitoka akaenda na kumnunulia mwanasesere wa nguo, kitu kidogo, labda yapata senti 30, kitu kidogo kichafu alichokuwa amenunua chini kando ya barabara. Na ulikuwa ni usiku wenye baridi sana, dhoruba kali za theluji zikivuma, theluji zikianguka pale kwa nguvu, na New York moja kwa moja kwenye pwani, na mitaa ikijaa na watu katika motokaa zao kubwa za limosini, na karamu za ulevi nje wakilewa, sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo na za mambo haya tunayozungumzia usiku wa leo, wakijaribu kuwazia kwamba hiyo ndiyo njia nzuri ya kuifanya, kulewa tu ili kusahau masikitiko yao na kadhalika, na hiyo ndiyo njia ya kuifanya. Hao wote, nikisimama kwenye duka hivi majuzi na mwanamke fulani akizungumza kuhusu kile wasichana wawili walikutana na walitaka kujua kile walichomnunulia baba yao. Ndipo mmoja wao akasema, vema, yeye alimnunulia katoni ya aina fulani ya sigara, na huyo mwingine akasema alimnunulia kisaga cha whisky na nini na nini na jozi ya karata. Sasa kama huko si kutoa zawadi ya kumbukumbu kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo inavyoenenda. Mnaona, ni lundo kubwa la mapambo, haina Krismasi ndani yake hata kidogo. Na kwa hiyo basi tunapata sasa, maskini mtu huyu alichanganyikiwa, naye alijua moyoni mwake kwamba maskini msichana wake alikuwa ameondoka, bali alienda na kununua mwanasesere hata hivyo. Ndipo akawaza, nitaanza tu kutembea, nitampata mahali fulani, atakuwa mtaani hapa nami nitampata. Ndipo akaanza kutembea. Asingeweza kujipumbaza. Msichana huyo hakuwepo kule kwenye kibanda na katika maskini kijitanda kibovu kichafu, bali alizikwa. Kwa hiyo alijua, alidhani angemkuta mtaani. Akasema, nitaendelea tu kutembea. Basi alikuwa akiteremka kwenye vichochoro wakati wao wakiimba nyimbo zao za Krismasi na kuendelea. Na akiteremka vichochoroni huku amebeba huyu mwanasesere mdogo mchafu, amemshikilia kwenye koti lake juu moyoni mwake akiwazia maskini msichana wake. Basi hatimaye ilitokea kwamba polisi alimuona, naye polisi huyo alikuwa na vinywaji vichache mwenyewe. Ndipo akakimbia kuingia kichochoroni na kumshika mzee huyo na kumgeuza. Akasema, unafanya nini kuzurura hapa ndani? Akasema, ninampelekea maskini mwanasesere huyu bwana, binti yangu mdogo. Akasema, vema, unaishi wapi? Naye akamwambia mahali alikoishi. Akasema, vema, unaenda mbali na huko, umelewa. Rudia ile njia nyingine. Kasema, bwana, sijalewa. Nilimwahidi maskini binti yangu ningemnunulia zawadi ya Krismasi. Tena kasema, zawadi impasayo msichana mdogo ni maskini mwanasesere.
Naye akasema, hebu nimuone. Kwa hiyo akamwonyesha maskini mwanasesere wa matambara aliyeonekana mchafu. Naye alikuwa amemshikilia kwenye nini yake, karibu na kifua chake, akishikilia maskini mwanasesere wakati yeye. Kwa hiyo polisi huyo amelewa nusu mwenyewe, akamsukuma na kuanza kuteremka. Mzee huyo akateremka kichochoroni huku theluji ikianguka upesi. Basi vema, karamu za usiku wa manane zikaanza. Kesho yake asubuhi theluji ilikuwa imeisha, jua lilikuwa limechomoza. Na kwa hiyo wao bila shaka watu wote kutoka kwenye karamu zao za maadhimisho walikuwa mifuko ya barafu vichwani mwao kutokana na kunywa kupindukia na sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo. Pia wengi wao walikuwa wamepwelewa na sauti kutokana na kufanya yasiyofaa, kutokana na shughuli zote. Lakini kule chini kichochoroni walimpata mzee huyo. Ndipo walipomgeuza, alikuwa na maskini mwanasesere huyo karibu na moyo wake. Nadhani alimpelekea yule msichana zawadi yake. Alimpata katika nchi isiyo hapa. Alipeleka zawadi hiyo. Ilikuwa ni zawadi ifaayo. Mungu mwenye rehema. Hata hivyo ilimgharimu kifo chake. Hamna njia yoyote nyingine ulimwenguni angaliweza kumpa msichana huyo zawadi hiyo. Msichana alikuwa amezikwa. Ila njia pekee angaliweza kufanya hivyo ingalikuwa ni kwenda namna hiyo. Maskini mwanasesere huyo hakuwa na maana sana, nadhani. Maskini mwanasesere mwenye uso mchafu, lakini alinini? Alimfanyia nini? Alitimiza ahadi aliyokuwa ametoa. Haijalishi kile watu walichowazia juu yake, mikono yake michafu juu ya maskini mwanasesere mchafu, bali ilitimiza ahadi kwa maskini msichana wake. Wakati mwingine wanaiangalia Injili kama kuimba, kucheza. Hawakutaka hiyo wakati Mungu alipoileta, lakini ilitimiza ahadi kwamba yeye angalimtoa mwana wake. Basi mnajua nini? Walimwacha afe pia, kama tu vile mzururaji mtaani. Hiyo ni kweli kabisa, wamemwacha yeye afe kama tu vile mzururaji mtaani. Na leo hii wanamtendea yeye kama mzururaji mtaani, lakini yeye alitimiza kile yeye alichopaswa kufanya. Alikuwa ndiye zawadi ambayo Mungu aliahidi kwa ulimwengu. Usiku wa leo, hebu nimchukue yeye kama Mwokozi wangu kwa moyo wangu. Hebu nitembee usoni pa kifo changu ama chochote kile namna hiyo. Niliahidi maisha yangu kwake. Ninataka kuyapeleka kwake. Haijalishi kinachonibidi kupitia, kama inanibidi kupitia mauti, kama inanibidi kupigwa risasi, haijalishi kinachotendeka. Inanibidi kuchekwa, kuitwa mwenda wazimu, kila kitu, kutengwa na makanisa mengine yote ya Wakristo na kadhalika. Mimi ni karama ya Mungu ninayoshikilia moyoni mwangu. Aliitoa, ninataka kuipeleka kwake. Hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa dakika moja. Zawadi zifaazo ninazungumzia. Ilikuwa ni zawadi iliyofaa kwa sababu maskini msichana alikuwa ni msichana mdogo, kuwa maskini mama angalikuwa. Zawadi ifaayo ilikuwa ni mwanasesere mdogo. Zawadi ifaayo ambayo Mungu muumba angeweza kuyapa maumbile yake ingekuwa ni Mwokozi kuyaokoa kutoka katika hali yaliyokuwa. Sijui usiku wa leo tunapokaribia Krismasi sasa, nami nadhani itakuwa ndio ujumbe wa mwisho tunaosikia kati ya sasa na Krismasi, sipokuwa tupate ujumbe wa redio wa mtu fulani. Nashangaa usiku wa leo kama tumekubali karama ambayo Mungu alituahidi, uzima wa milele, kumwamini Kristo na kupokea Roho Mtakatifu. Kama hujafanya hivyo, ungependa kuikubali karama ya Mungu ya Krismasi iliyo halisi na kweli? Je, waweza kuinua mkono wako? Sema, Ndugu Branham, sijui, wakati mwingine nimeamini hiyo, nami nimeangalia mambo ninayofanya, na kwa namna fulani kidogo nina shaka. Msiwe na shaka tena, enyi rafiki. Mnaona, kumechelewa sana kuwa na shaka sasa. Hebu tuwe na hakika sana na hiyo. Sema, niombee ndugu Branham, na ninataka karama ya Mungu kwa ulimwengu ni Yesu Kristo. Ninataka hii iwe Krismasi halisi. Ninamkubali Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Hiyo ingeweza kunishikilia kupitia dhoruba zote za maisha, ndipo siku moja ninaweza kuja katika uwepo wake pamoja na karama hii ya uzima wa milele. Atanikubali juu ya misingi hiyo. Hiyo ndiyo njia pekee yeye ataifanya. Ama je, unayo zawadi ifaayo usiku wa leo? Aina ya mtazamo ufaao? Baba, nitakufuata wewe popote uendapo. Lolote wewe usemalo fanya, nitalifanya. Lolote neno lako lisemalo kwangu fanya, nitalifanya. Naam Bwana, sijali yale watu wengine wote wasemayo, nitalifanya kwa sababu ninaitaka karama yako, ni uzima na Kristo ni neno. Ikiwa huwezi kuamini neno lote na useme, vema, sijui ninaamini kwamba hili, ninaamini lile, bali siwezi kabisa kwenda hili, siwezi kwenda lile. Wewe ni kama wale 70 walioondoka. Hawawezi kukubali neno lote na kumpokea Kristo katika utimilifu wa uungu wake na huduma yake, na tayari kufa kama yeye alivyokufa kwa ajili yako. Basi waweza tu kuinua mkono wako huku umeinamisha kichwa chako na useme, niombee. Mungu akubariki na Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki msichana mdogo. Lo, Mungu akubariki. Naam, ninauona mkono wako. Bwana akubariki. Hakika. Karama hii ndogo ya Kristo ambayo Mungu aliitumia ulimwengu na kuitambulisha kwa mamajusi, aliitambulisha, maisha yake mwenyewe yakatambulisha hiyo, kifo chake kikatambulisha hiyo, kufufuka kwake kukatambulisha hiyo, kukubali kwako kukatambulisha hiyo. Na yeye anajitambulisha mwenyewe na wewe kwamba wewe ni wake na yeye ni wako. Ikiwa kwa kweli wewe si unaona tendo la Roho wa Mungu akifanya kazi ndani yako katika majira haya ya Krismasi, naomba likujie sasa. Baba wa mbinguni, tunapoyumbayumba kama mzururaji mtaani, hakuna mtu aliyekuwa na haja naye hata kidogo. Ulimwengu uliendelea moja kwa moja katika karamu zao za kipumbavu. Ndivyo walivyo usiku wa leo Bwana. Lakini wakati mwingine tunajisikia kama yule mzururaji, ila tumeikubali karama. Kwa hiyo tunaomba Baba kwamba utatufanya sisi karama ya nuru kwa ulimwengu huu unaokufa. Wengi hapa wameinua mikono yao kwamba wanaitaka karama ya Mungu ambayo ilimbidi yeye mwenyewe kumtoa mwana wake wa pekee akashuka chini akawa mtu. Alijishusha sana hata hawakunini. Alijishusha sana na kuwa mnyenyekevu sana hata hakuwa hata na kitanda cha kuzaliwa ndani. Ilibidi ng'ombe ama farasi au kitu fulani, ilibidi kuachilia hori lake asimame kando. Mnyama. Wanadamu walikuwa wameingia sana katika hali iliyokuwepo. Yeye akashuka chini kwenye hori, zizi dogo la pangoni kwenye ubavu wa kilima huko Bethlehemu, ambapo mwana wa kahaba alikuwa ameanzisha mji mdogo miaka mingi hapo kabla. Na sasa Bwana, tunapata kwamba usiku mmoja, usiku wenye baridi, aliambiwa, Rabi, tunataka kwenda na wewe nyumbani usiku wa leo. Ndipo yeye akasema, vema, sasa ndege wana viota na mbweha wana mapango, bali mimi sina hata mahali pa kukiweka kichwa changu. Na hivyo ndivyo walivyomwacha yeye kufa kama mzururaji mtaani. Baba wa mbinguni, hivi Mkristo, hivi watu leo hii wanaweza kuona kwamba hiyo ndiyo ile karama kuu. Na wengi hapa usiku wa leo, zaidi ya dazani moja nadhani, waliinua mikono yao kwamba walitaka kumpokea Roho Mtakatifu. Naomba kama tu wale mamajusi, huenda hakuna hata mmoja kwenye kusanyiko atakayeona hata kile kinachoendelea. Na hii nyota, nuru hii ya ajabu ilipita juu ya mahali pa kuangalilia nyota kwa miaka miwili, ambapo watu hata walijua saa wakati huo kwa saa 4, walijua saa kwa nyota. Hakuna mtu, hakuna mwanahistoria aliyeandika kuhusu hiyo. Hakuna mtu aliyejua chochote kuhusu hiyo, na hata hivyo hiyo ilikuwepo. Na hawa mamajusi wakiwa na zawadi yao ifaayo waliongozwa moja kwa moja kufikia hiyo. Jalia nuru hiyo hiyo ije katika kila moyo hapa usiku wa leo wanaoketi hapa. Huenda kusiwe na msisimko wowote, huenda kusiwe na hili lile, na labda hakuna mtu mwingine angejua hilo kama tu wale mamajusi.
Lakini jalia jambo fulani likolee sana katika mioyo ya hao wanaume, wanawake, wavulana na wasichana usiku wa leo, kwamba karama hiyo ya Mungu itatia upako maisha yao, kwamba kuanzia usiku huu na kuendelea watabadilishwa. Hawatakuwa tena jinsi walivyokuwa, watakuwa ni kiumbe kilichobadilishwa tangu sasa na kuendelea. Wajalie kama wale mamajusi wageuke na wasirudi kwenye mitindo ya ulimwengu, naye Herode ikulu ya mfalme, bali wakionywa na Mungu walienda kando. Tujalie Bwana. Usiku wa leo ninaomba ya kwamba kila mwanamume mwenye busara, mvulana au msichana hapa ndani usiku wa leo, mwanamume au mwanamke aliye na busara ya kutosha kugeuka kutoka kwa mambo ya ulimwengu usiku wa leo, asirudi nyuma tena baada ya siku hii, baada ya huku kupita kwa mchana huu na usiku, hawatarudi tena katika mambo ya ulimwengu, lakini wajalie wawe na busara. Nayo sauti hii ndogo ya ajabu iliyowafanya kuinua mkono wao na kusema, naam, ninataka karama ya Mungu. Jalia jambo lilo hilo lililowafanya kuinua mkono wao liwatambulishe usiku wa leo na mauti yake, kuzikwa na kufufuka, kwa kuwapa Roho Mtakatifu. Jalia wageuke. Wajalie wanawake hawa usiku wa leo Bwana, ambao wamekuwa na wakati mgumu kujizuia wasiambatane na ulimwengu, waache nywele zao zikue na kuvalia kama wanawake na kuondoa hivi vipodozi na kadhalika, hivi vitu bandia vinavyoonyesha hivyo kwa namna fulani vinawatambulisha kuwa hawana afya njema. Wao kuna kasoro fulani. Pia jalia usiku wa leo nuru hii ndogo ya ajabu Bwana iliyowafanya kuinua mikono yao, jalia waseme, Bwana, ninageuka kuyaacha mambo ya ulimwengu usiku wa leo. Watu hawa ambao hawajakuwa na kitu fulani halisi ambacho kingezungumza na wake zao na kuwafanya kugeuka na mambo wafanyayo, jalia sisi sote kwa pamoja Bwana tugeuke tu usiku wa leo, tukionywa na Mungu kwa ujumbe huu mdogo wa ajabu wa nuru ya Mungu inayomulika juu ya mioyo yetu. Tujalie tugeuke usiku wa leo na kuishi kwa ajili yako siku zetu zote, twende nyumbani pamoja na wewe kwa njia nyingine mbali na ile ambayo tumekuwa tukisafiria. Tujalie Bwana, tufanye Wakristo bora, kila Mkristo hapa usiku wa leo Baba, ambaye amekukubali wewe na anakuamini wewe, nao wamejaribu kuishi maisha ya Kikristo, lakini usiku wa leo jalia wageuke, jalia wapokee karama hiyo. Ee Mungu, ni njia iliyodharauliwa. Wanawake wataitwa wa mtindo wa kale, wataitwa kila kitu, nao wanaume wataitwa walokole, lakini sisi tuko tayari Bwana. Roho Mtakatifu, tugeuze sasa hivi. Nigeuze Bwana. Sitaki hata kwenda njia yoyote ambayo ingeweza kunipeleka mbali na wewe Bwana. Ninataka tu kwenda jinsi ambavyo wewe ungenitaka niende. Ninataka karama ya moyo wangu iwe kamilifu sana hata itakutambulisha wewe Bwana duniani, kwamba wewe hujafa, uhai. Wewe ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Aliyekufa amejawa kila mahali na nzi, na nzi wa chooni wakileta vijidudu na nzi wengine wa chooni. Kama mtu anayekunywa kwa mara yake ya kwanza, anayevuta sigara yake ya kwanza, anayesema uongo wake wa kwanza, anayeenda nje akimwacha mkewe kwa mara ya kwanza, ama mke anaenda nje akimwacha mumewe, ama kufanya mambo yasiyofaa. Kama tu vile nzi wa chooni amewaangukia, naye wanaongezeka. Kwa nini? Wanaenda kwenye vioo na kinyaa, kwa sababu ni kwenye nafsi iliyokufa ndani. Roho chafu zinajitoma ndani yake, na roho moja chafu inaweza kumsababisha kufanya kitu kingine, na nyingine inakuja imsababishe kufanya jambo jingine, kwa sababu zilifanya hili. Mungu, jalia wageuke na kujia uzima. Jalia wainuke na malaika wa Mungu washuke pamoja na vipawa vya uzima wa milele Bwana, na waenende kutoka utukufu hadi utukufu. Tujalie Baba. Tunageuka usiku wa leo kutoka kwa mambo ya ulimwengu na mahangaiko ya ulimwengu, tukionywa na Mungu kwamba wakati umewadia, Yesu anarudi duniani. Pia jalia Roho Mtakatifu mkuu atupatie usiku wa leo ule uzima wa milele tunaoutafuta. Tujalie Bwana. Sisi tunaomba tu kwamba wewe utatujalia baraka hizi, kwa kuwa tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo.
Huku tumeinamisha vichwa vyetu. Mamajusi zamani za kale walikuja kwenye ile, walifuata ile nuru hadi kwenye, waliipata nuru kamilifu. Pia naomba nuru hiyo ndogo usiku wa leo iliyokufanya kuinua mkono wako, ama labda hata huku nini, hiyo ilikuangazia, bali hata hukuinua mkono wako, naomba nuru hiyo ikuongoze moja kwa moja hadi kwenye ile nuru kamilifu. Hebu na tusimame tu sote kwa ajili ya ibada fupi ya kujiweka wakfu. Naomba tuufanye maskini moyo wetu hapa usiku wa leo makazi ya Kristo. Kumbukeni usiku wa leo maskini hadithi yangu fupi ya ajabu kuhusu yule mzururaji. Usiku wa leo kwa kweli Yesu Kristo ndiye huyo mzururaji mtaani. Hiyo ni kweli. Yeye alikuwa ni mzururaji mtaani. Lo, naam, tunasema tunamtumikia yeye. Hakika mapambo yote na madoido hayo si yeye. Hayo si yeye. Ilimbidi kufa kukuletea karama hii, si mwanasesere bali uzima. Ilimbidi kufa ili kufanya hivyo, kukufikia. Njia ya pekee ambayo yeye aliweza kukufikia. Asingeweza tu kuja hapa na kuwa mtu mkamilifu kama yeye alivyokuwa na kukufikia. Asingeweza kulifanya kwa njia hiyo. Ilimbidi kufa ili kufanya hivyo, kukuletea karama ya Mungu. Kama vile mzururaji ilimbidi kufa ili kumfikisha yule maskini mwanasesere kwa msichana wake, Kristo ilibidi afe ili kukuletea Mungu. Tunataka kukubali hiyo usiku wa leo. Nami ninaamini huku vichwa vyetu vimeinamishwa, basi hebu tumwinulie tu Mungu mikono yetu na kuweka wakfu maisha yetu upya papa hapa usiku wa leo. Ee Mungu mwenye rehema, sisi tunataka karama yako. Nipo hapa kama majira haya ya Krismasi Bwana, ninapotambua na kutazama juu ya nchi na kuona mapambo na madoido ya siku hii, ninaweza tu kuona nini kule nje, kama Biblia ilivyosema, wakati huu wa Laodikia, wewe uko nje ya kanisa lako, umekataliwa, mtoro kwa kanisa lako mwenyewe na kwa watu wako mwenyewe. Wewe umekataliwa. Mtoro ukiwa kitu kilichokataliwa, na wewe umekataliwa katika kanisa lako mwenyewe, umekataliwa miongoni mwa watu wako. Hawakutaki Bwana, nao wamekuacha wewe kama yule mzururaji mtaani. Mungu, wewe uliendelea ukafa hata hivyo, ili uweze kutuletea sisi karama ya Mungu. Nasi kwa unyenyekevu tunaikubali hiyo Bwana. Ninaomba kwamba wewe utaijaza tu mioyo na maisha yetu na kutugeuza tangu usiku huu na kuendelea, na jalia tuwe wako kabisa tunapojiweka wakfu kwako. Nipokee Bwana. Makosa ya maisha ni mengi ambayo nimefanya, na mpendo wa Mungu, wakati ninaposimama hapa juu ya mahali hapa patakatifu ambapo Injili imehubiriwa na ambapo tumekuona wewe hapa hata katika nuru kuu iliyoangaza juu yao, pia tuna shukrani sana kwa hili Bwana. Na najiweka wakfu kwa ajili ya Krismasi hii, si katika na kama ulimwengu ungefanya ama kufungua kurasa mpya. Bwana, ninataka tu kumkubali mwana wako. Ninataka kuikubali karama yako Bwana. Ninataka kuikubali karama ya uzima wa milele kupitia Kristo. Na mimi kwa kweli Bwana, ninaikubali karama ya Kristo kwangu kujaribu kuwaleta wengine kwako. Mungu, sisi kila mmoja, mfanye maskini mke wa nyumbani kuwa mwema sana na mnyenyekevu, hata ataweza kuwaleta wengine kwako. Karama ambayo wewe ulimpa maskini sifa hiyo ya kike ya umama, jalia awe na sifa ya mama sana, hata majirani watamuona na kutamani kuwa kama yeye. Mfanye mwanamume huyo mfanyakazi dukani yeyote yule Bwana, mpe maisha manyenyekevu kama Kristo, ili wengine waweze kuona. Hatujui mahali watu hawa wamesimama huko nje Baba, bali hatutaki kuiacha ile barabara kuu ya kale, bali tutaegemea nyuma, tuegemee mbele, tunyoshe mikono popote ili kupata nafsi. Iweke hiyo mahali tunapoweza kuifikia Bwana, tunaomba, na utupatie maisha ambayo yangeweza kufanya watu watamani kuishi namna hiyo, tunapojiweka wakfu kwako usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Sasa kama mtainamisha vichwa vyenu tena, ninataka kuombea kila mmoja wenu Heri za Krismasi. Naomba karama kuu ya Krismasi, ile ya kwanza na ya pekee na ya asili na ya pekee iliyopo, Yesu Kristo, iwe mpya moyoni mwako usiku wa leo. Hebu Roho Mtakatifu aje kwenu na awaletee karama za huduma na kadhalika kutoka kwa Mungu, hata nyinyi, karama ili uweze kuishi maisha yaliyo bora. Hayo ndiyo nitakayo. Afadhali niwe na uzima wa Kristo ndani yangu kuishi maisha mema na ya ushindi kuliko vile ningetamani karama zote za uponyaji, karama za unabii, karama zingine zote. Nipe tu Yesu. Jalia niishi maisha. Maisha ndiyo ninayotaka kuishi. Ninataka kuishi kusudi wengine wajue. Hiyo ndiyo nini yangu, hiyo ndiyo shauku yangu kwenye Krismasi, na ninaomba hiyo ndiyo shauku yako. Pia ninaomba kwamba Mungu atatupa shauku yake. Sasa hebu tupate neno kutoka kwa mchungaji na kuturuhusu tuondoke. Basi Mungu awabariki. Tutawaoneni Jumatano usiku. Hadi wakati huo, Mungu awabariki.